Kwanza Dotto, mimi ningekupongeza sana kwa sababu ziara za ghafla zimekuwa nyingi sana.
Bwana Yesu, unajua si maifolesa.
Okay.
Wanapotusemea mabaya ndo tunapopata watu.
Okay.
Sawa bwana, mlimbukano wa watu wenyewe wanakuambia wasomi.
Okay.
Watu wanakuja hivi. Kwa nini huyu mtu anamsema hivi? Basi na sisi ndo tunazidi kupata ajira. Ndio maana mimi wasomi nawapenda. Wasomi wananipa sana ajira ujue. Labda nikwambieni leo nyie vichogo, labda leo nikutafsirieni. Mimi wasomi nawakubali na wasomi mimi rafiki zangu. Kwa sababu wasomi mimi ndo wanaonipa ajira na ndo paka napendeza hivi, navaa mashati ya mitumba. Huu mtumba unapendeza.
Okay.
Sawa, ukiona mshamba digili, wazungu wanakwambia. Kwa hiyo mimi wasomi na wakubali ndo wananipa ajira. Wenyewe mkiniongelea shiti, wasomi wanazidi kunichukua, wanazidi kunipa ajira, wananipandisha ndege. Hata fikiri mimi ndege wananipandisha nani? Kwa mfano wewe Brian, wewe umeishia nini? Umesoma mpaka wapi Brian?
Degree.
Digili mpale huyu Mchaga huyu. Wewe mtu wa wapi? Mchaga. Unajua juzi nilikuwa Moshi, nimeenda kwenye sherehe niliitwa ya harusi.
Okay. Mi mparo Ugweno Dotto.
Ah, pale Ugweno. Okay. Watu kama hivyo nakupendeni Wachaga rafiki zangu.
Okay. So mara mwisho ulionekana ukiwa kwenye ndege ulikuwa kuna mzungu, lakini kuna kauli ulikuwa unazitoa pale. Labda ilikuwa ni safari ya wapi hasa?
Arusha ile Wachaga wameniita. Wachaga unajua mimi ndugu zangu kabisa sasa hivi.
Okay.
Upande wa baba na wa mama. Wachaga ndugu zangu.
Lakini wengi wanadai kwamba unapokuwa kwenye ndege wewe ni uoga, una kama uoga fulani, yani sehemu zinazo involve ndege, sehemu za boti.
Ngoja nikwambie, kile ni chombo cha moto na chombo kinopita angani. Na mimi kutwa wasomi nagombana nao. Kwa hiyo lazima niwe muoga. Wasomi si unajua bwana, wanaweza kufanya lolote. Kwa hiyo pale lazima nimsikize msomi anachotaka. Ndio kila saa pale msomi anaongeza Kiingereza. Hii sehemu ya itilafu utafanya hivi. Pale inabidi nitetemeke. Namsikiliza mpaka anaweza kaniambia nyanyuka. Simama hivyo mpaka ndege inafika. Nitafanyaje na yuko kwenye himaya yake. Kwa hiyo wasomi na respect, wasomi na wakubali. Watu tu hawajuagi, mimi sina ugomvi na wasomi. Bali tunafahamishana, tunawekana sawa. Sasa mimi wasomi nitagombana nao vipi? Ukatoa wasomi ndio wamenipa kibarua mimi.
Okay.
Nyie vichogo, mashikio waru. Mimi labda leo nikwambieni wasomi sina ugomvi nao, ila nawafahamisha, tunafahamisha. Kwa sisi watu wa Kiswahili tunasema tunaelekezana. Kwa hiyo yani mnachochea, na watu wengi mnachochea wasomi Dotto wamekufanya nini? Sasa mimi wasomi nitaweza wakati wao ndio wamenipa kibarua. Wao ndio wananiambia niamke asubuhi kana nauza chai saa 12.
Okay.
Kwa nini wapinge wasomi? Wasomi oe, wasomi oe, vichogo oe, hao.
Okay. Video yako ya mwisho ambayo ilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, ulikuwa umevalia suti na medali fulani hivi pembeni. Na ulivyoulizwa katika maswali yako ukasema umetoka kwenye graduation na ukasema ni chuo cha
Nilikuwa graduation, wasomi walikuja wengi. Wengine walinitumia ma message tuelekeze, sema nilifanya haraka haraka, watu si majungu hawaamini kani mifuzu. Graduation yangu watu walijaa na nilisema no kamera no picha. Unajua sijaposti mpaka leo graduation yangu.
Okay.
Mlimani City palikuwa hamna nafasi. Magari parking zimejaa, Dotto Magari graduation yake.
Okay.
Piskali watoto wakali. Oya, unajua sijai post, labda wewe ndio niambie leo ni post uone balaa lake.
Ulisema kwamba umehitimu diploma. Ni diploma namna gani? Ilikuwa ni kozi ipi ambayo ulikuwa unasoma Dotto pale IFM?
Kozi ya kumbukumbu. Kukumbuka vitu vya ulimwengu kama nyie. Unajua usifanye mchezo kusomea kumbukumbu.
Okay.
Ina maana dunia nzima vitu vyao lazima nivikumbuke mimi. Kwa hiyo mimi elimu yangu iko juu zaidi. Usifanye mchezo kumbukumbu. Wewe unaweza kusomea kumbukumbu. Yaani vitu vyangu mimi uwe navyo wewe. Hivi wewe gani wewe? Mje msiwe mchezo kwenye elimu. Yaani vitu vya elimu huyu Isa asokuwa na akili dalali. Vitu vyake ninavyo mimi. Ndio maana kusomea kumbukumbu.
Okay.
Sasa usifanye mchezo somo hilo. Miaka 6 ujue somo hilo. Na kodi ya unajua ada yake. Si unajua chuo.
Okay. Dotto, wengi wamekuwa wakikusifia sana the way ambavyo unafanya endorsement kubwa, lakini pia makampuni makubwa na manono wanakuheshimu the way ambavyo una participate na kushiriki kutangaza biashara zao. Labda ni nini ambacho unahisi kuna mapungufu katika maisha ya vijana wengi wa Kitanzania?
Labda nikwambie, huwezi kusema mapungufu. Ndio mila na desturi tulivu wa Tanzania. Kwa sababu ukisema mapungufu, kila mtu ana mapungufu. Hata wewe Brian mdogo wangu mwandishi wa habari una mapungufu. Kwa hiyo tuseme mapungufu ni mila na desturi ya Watanzania. Mambo yote haiwezi kwenda sawa. Itakuwa si dunia hiyo. Lazima wengine wayumbe, wengine wana changamoto. Ndio maana ukaambiwa mila na desturi ndio lazima iwe hivyo Kitanzania. Sasa mambo yote yangeenda sawa, wewe ungekuja hapa kunichukulia maelezo. Ndio hivyo. Kwa hiyo mila na desturi. Huwezi kusema ulisema nini? Vijana wengi ni nini?
Mapungufu yao.
Mapungufu. Huwezi kusema mapungufu. Ni mila na desturi.
Okay.
Kwa sababu tukiwa sawa tusingewaona hawa mapungufu.
Okay.
Kwa hiyo tukiona hawa mapungufu ndio tuko shule. Uone mpaka sasa hivi bado unaumiza kichwa. Kwa nini vijana mitaani wana mapungufu? Kwa hiyo hapo wewe uko darasani ujue kulitatua tatizo la mwenzio ambaye yeye hajui kama wewe unalitatua. Si unanielewa? Wewe nakuuliza, wewe umesoma form 4 au umemaliza chuo?
Degree chuo kikuu.
Haya.
So Dotto, miaka inavyozidi kwenda na siku zinavyozidi kusogea, jina lako linakuwa kubwa sana na endorsement zinazidi kuongezeka. Labda mpaka sasa una vijana wangapi ambao umewatengeneza, umewajiri katika kampuni yako hii ya kuannouncing vitu, na kama mwenyewe una kauli yako unajiita influencer?
Ngoja nikwambie, kwenye dunia huwezi kusema umewaajiri watu, unakosea. Mimi sina uwezo wa kumwajiri mtu. So mimi mwenyewe bado natafuta niajiriwe, mdogo wangu. Kwani uongopee dunia? Hivyo kweli kwa akili yako unaweza kusema mimi nimeajiri watu kweli? Mbele ya kadamnasi dunia inakuangalia, mimi nimeajiri watu we. Ndio maana hapo sasa unawachokoza wasomi. Labda nikwambie. Kwa hiyo usinichokoze na wasomi. Huwezi kusema mbele ya dunia eti mimi nimeajiri watu we. Neno zito hilo.
Okay.
Hilo neno utafanya wasomi tena nigombane nao sasa.
Okay.
Mimi sina ugomvi na wasomi.
Okay.
Usinipe kibarua ambacho sikiwezi. Mimi naweza kuajiri watu wewe Boni unavyoona. We naye wewe.
Okay, siku ya Jumamosi palikuwa na tuzo za TMA Tanzania Music Awards na mastaa wengi waliweza kushiriki pale, lakini wengi wakawa wanalalamika mbona Dotto hakuwepo, na wewe mwenyewe umetueleza kwamba weekend hii ulikuwa safarini Arusha.
Ngoja nikwambie, unajua kwenye maisha usipende kila tamasha la mtu utokea kwenye event ya mtu. Angalia mipango yako. Sawa, hapa tuko kwenye au jua duniani kila mtu yuko peke yake. Yaani wewe jielewe hapo uko peke yako. Kwa hiyo mimi nina mipango yangu na shughuli zangu. Sie kila kwa sababu influencer kila event ya mtu nitokee. Inanisaidia nini? Naangalia kwanza time. What is time minutes, you know? Some people day, what is problem, you know? I swear, time yangu inanibana na shughuli.
Okay.
Unajua mishughuliko au mihangaiko.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kwenda kwenye interview kwa tuko mihangaiko yangu sijamaliza.
Okay.
Boni, wewe mdogo, wewe unajua bado mdogo. Kwa mtu ambaye asokuwa ajielewi au anajielewa zaidi, unajua kuna mwingine anajielewa mpaka anajielewa zaidi.
Okay.
Unajua hapo nishamaanisha.
Okay.
Kuna mwingine hajielewi na kuna mwingine anajielewa na anajielewa zaidi.
Okay.
Ndio wale wanapitiliza. Hamna sehemu wasiokosa wale wanaojielewa zaidi. Sisi tusiojielewa ndio tunakuaga tunabaki.
Okay. So Dotto, maneno yakawa ni mengi sana baada ya ugawaji wa tuzo zile, na wewe mwenyewe hususan unapenda kushabikia mziki na wengi wanasifia the unavyoshirikiana na wasanii, lakini rafiki yako Chino aliweza kushinda tuzo ya msanii bora chipukizi na akaweza kutoa shukurani kwa watu ambao wamemsaidia mpaka pale alipofikia, lakini hakumtaja Marioo. Lakini pia siku ya jana tuliona Marioo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba labda pengine Chino anaweza akawa ametuma watu wamwekee sumu, na aliposti picha akiwa amelala kitandani. Hii kwako unaichukuliaje kama brother, kama mdau? Maana wote hawa ni rafiki zako na ndugu zako unao karibu nao.
Nenda shule kasome.